Tulete tiketi kadhaa za kuingia uwanjani kwa vijana wetu, kwa sababu tumegundua na wenyewe wanapenda michezo, na kama ambavyo waandishi wa habari mmewaona wenyewe, wengine wamevaa na jezi, wengine wamevaa mpaka jezi za timu ya taifa kuonyesha kwamba na wao ni wana michezo, na tunategemea pengine tutapata wachezaji wazuri kutoka hapa ambao watasaidia vilabu vyetu pamoja na timu ya taifa, pamoja na kuwepo kwenye mazingira hatarishi, lakini wao wana shughuli kubwa pia kwa taifa lao, wana deni pia kwa sababu wako kwenye kituo wanalelewa. Bila shaka deni lao siku moja za kaja kulipa kwa kucheza timu ya taifa na kuisaidia Tanzania kuweza kupata sifa kubwa duniani. Kwa bora ni wakaribishe nyinyi, japo na mimi ni mgeni mwenzenu, lakini niseme pia asante kwa mwenyeji wetu shangazi yangu hapa ambaye ametupokea vizuri, na kwa kweli si wote huwa wanatupokea kwa kiwango hiki. Kwa hiyo tumshukuru kwa jinsi ambavyo ametupokea, na rasmi sasa mbele yenu niombe kwamba tunahitaji vijana wako wasiopungua 50 kwenye mechi ya timu ya taifa. Kwa hiyo tunaomba ruksa yako ili ukituridhia tukukabidhi na tiketi kabisa.
Kwa jina naitwa Flora Mtagwaba, ni afisa ustawi wa jamii. Niko hapa kwa ajili ya kuhudumia watoto katika kituo chetu cha taifa cha Kurasini. Kipekee tunapenda kuwashukuru waandishi wa habari mliojiorganize, mkawa na kikundi chenu na mkaona kwamba ni vyema hata watoto wakashiriki kwenye kushangilia timu yao ya taifa, Taifa Stars. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kujitoa kwenu. Tunakaribisha tena. Pia hata jamii nafikiri yenyewe itajua kwamba pia wapo kundi la watoto na ambao na wenyewe wanapenda kushangilia na wenyewe wana mapenzi kama watu wazima walivyo na mapenzi ya mpira. Tunao watoto wetu ambao wana timu mbalimbali wanazozipenda na huwa wanashangilia kama wengine wanavyoshangilia wakati wa michezo, na tunashukuru sana kwamba mmewaletea tiketi, wataenda kuishangilia timu yao ya taifa. Mmeonyesha uzalendo ulio mkubwa. Tunasema asanteni sana na karibuni tena.